Mwisho, lakini sio kwa kumalizia, tunakuomba uanzishe kambi ya kikosi cha zima moto kwa kuwa sasa ina umuhimu sana, hasa kwa kutupatia huduma ya umeme. Lakini pia kutokana na umuhimu wake, ingawa leo utagusia kidogo na kuna siku utakuja tena, tunakuomba uharakishe kopi ya katiba inayopendekezwa ili tukusaidie katika kutoa ufafanuzi wa vifungu na ibara ya katiba hiyo. Mwisho kabisa, tunamuomba Mwenyezi Mungu akujalie afya njema katika kazi zako, na wewe na wengine mliofuatana nao murejee majumbani kwenu kwa salama na amani. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
CCM oye! Nani? Sasa nataka niwaambie CCM oye! Waziri Mheshimiwa Ali Omar Kheri, ndugu mkuu wa mkoa, ndugu ofisa, ndugu mkuu wa wilaya, ndugu ofisa tawala wa wilaya kubwa sasa, manake ilikuwa wilaya ndogo lakini wilaya ndogo. Itifaki inaendelea. Mimi kwanza hata ile furaha yenyewe manake nakosea hata maneno. Kwa kweli nimefurahi mno. Nimefurahi leo, nimezinguliwa. Bila shaka wenzangu walikuwa wanahisi watu wa CCM wenyewe watatu, lakini leo wameona CCM iko wapi. CCM ndio hii jamani. Nakwambia ni hawa ndio wanachama wa CCM. Hii ndio CCM. Sasa nisende sana nifanye kazi niliyopewa ili nidiriki wakati. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ni kufungua kikao, mkutano huu endelee na shughuli zake. Wasemaji CM wako wasemaji sijipanga. Kwa hiyo natamka rasmi mkutano huu uendelee na shughuli zake. Kwangu kidogo na kuombeni wanachama na wananchi wote mliohudhuria, nataka utulivu kama huu ulivyo, na wakati wa hotuba zetu utulie kama hivi, tutulie kama hivi, tusikilize nini kinasema, halafu mtu akiona nini kimesema aseme kilichosema, lisilosema tunamuomba asiseme. Asante.
Mwakilishi wa jimbo la Tumbatu, pia ukiwa waziri wa tawala za mikoa na vikosi maalum. Wale wenzetu wanakuogopeni sana hapa kwa vile wameambiwa leo waende zao shambani na au wajifungie majumba. Kwa hiyo walio hapa tuamini kwamba wote ni wana CCM. CCM oye! Kwa kweli nililetwa hapa au nimeambiwa nije hapa nifanye kazi moja ndogo ya kusema machache na halafu kuna viongozi niwatambulishe. Basi nianze na ofisi yangu ya wilaya. Katika ziara yetu ya leo,
Shangwe na vigelegele na vigelegele na vigelegele. Ati wapinzani wanaona gere, wanaona gere, wanaona gere.
Mapinduzi, mapinduzi, mapinduzi! Asante sana mna.
Kwa hiyo kina mama safi, 50 kwa 50 safi. Tujitokeze wakati wa kwenda kuipigia kura nafasi ya 50 kwa 50 kwa kina mama.
CCM oye! Mmemwona huyo? Sasa.
CCM oye! CCM oye! Mapinduzi pamoja na ganga namba moja Mheshimiwa Haji Omar Kheri. Ukimwita ganga moja hakuna asiyejua katika kijiji hiki cha Jongowe mpaka Ng'ambu. Mimi nitakuwa na mazungumzo machache. La kwanza mimi Jua chini juu, ndio maana ya kuikwa katika elimu ya Mtendeje. Na mimi nimeoa hapa Jongowe, nikapata watoto watatu hawa Masokwe, lakini na watoto hao nimeozesha hawa waliokuwa si sasa, sijui wao kilichozaliwa kitaitwa nani? Kwa hiyo mimi ninachosema, hatukuja kurumbana hapa wala kutukanana, tumekuja kuleta ahadi zetu tulizozitimiza na mnaziona. Mheshimiwa Haji Omar Kheri huyu hapa kawe kwa majina mengi. Mwaka jana 2010 aliitwa Rambaramba, ndiyo huyu huyu, lakini basi tuliziramba kura zote. Na hapa Jongowe mimi nasema hapana wapinzani, pana chuki ya upinzani. Hawezi mtu akatoka Nungwi kumbe kazaliwa Tumbatu mama yake, akaja akazungumza suala la Masokwe, na yeye ni nani wakati anatoka Kichangani? Kwa hiyo mimi hapa nilikuwa kwenye bunge la katiba pamoja na Mheshimiwa Haji Omar Kheri huyu hapa, tukatishwa tisho, tukafanya kila kitu, lakini hatukujali, tukaipitisha katiba inayopendekezwa. Wa serikali ngapi? Mbili. Serikali ngapi? Mbili. Hapa hapana serikali tatu kabisa, mtu aache tamaa. Na katiba hii ikifika wakati, na hakikisha watu watapiga kura ya ndio. Wote mpige kura ya ndio, kwa sababu inaleta manufaa kwetu sisi wa Zanzibar. Tumepitisha vifungu chungu nzima, wakulima, wavuvi, wafugaji, walemavu, wote. Na swala mliokuwa mnalipigia kelele tumelipitisha kwamba tujiunge na OIC. Na mafuta mliokuwa mnasema kwamba pana mafuta, tumeyapitisha. Mafuta ni watu wa Zanzibar wao wenyewe. Msidanganyane kwamba kusema sisi tunamezwa sijui vipi, hakuna. Mimi hapa Tumbatu pana ujimbo mmoja Jongowe, na nitawimba kwa sababu wadogo wadogo hawaelewi, lakini Kikuna yuko. Kikuna hapa Wajongowe wote wanamjua. Alikuwa na ngoma yao inaitwa Mkanye Mwanao, halafu inaitwa nini? Hiari ya Moyo. Kwa hiyo alikuwa anaimba hivi: na uvume huo mwamba, nivyokuwa manji utaimba, kikome kutokea mwambani kuja gombea mashamba, eko merudia mwambani, Mungu heshi kuumba. Kwa hiyo ni moja kwa moja, sisi sote tumeumbwa na Mwenyezi Mungu, aliyopewa kapewa, hawezi kutosheka. Akikosa Juma Leba atakuja Makame, akikosa Haji Omar Kheri atakuja Pandu, lakini ng'o hatokuja mtu aina yote katika jimbo la Tumbatu. Nitawapa kidogo, sikuzungumza sana. Jimbo hili
Vidonge vyao wakimeza wakitema shauri yao. Wape vidonge vyao wakimeza wakitema shauri yao.
Jimbo hili nazungumza sana, jimbo hili liko kwa CCM, halitoki katu abadani. Aliyokuja kuleta utumbo wake hapa, kwanza ashughulikie na jimbo la Nungwi. Hakuna Mtumbatu atakwenda piga kura Nungwi, wala Mnungwi hatakuja hapa. Ajiangalie yeye katika jimbo la Tumbatu 2015 linakwenda CCM. Hakuna kujificha. Kwa hayo machache.
Namkaribisha mwenyekiti wa chama.
CCM oye! Unaona imetoka Jongowe imekwenda Mkokotoni, kila mmoja kasikia. Kwa kibongo hivi kwa Mheshimiwa mwakilishi, watu wazima wenye akili timamu wanaacha makazi yao wenyewe walopata tabu, wanakwenda ishi mwituni. Na si sana sisi mwanangu anyani, lakini hawendi kama hapo wanapokwenda. Wewe kuna nyumba yako mwenyewe, unakimbia wanadamu wenzio, sijui usiwaone au wasikuone, unakwenda kujificha mwituni. Maana yake nini? Maana yake nini? Hapa inaonesha akili kidogo kidogo. Tumuombe Mwenyezi Mungu awajalie akili zao zisishoti kuacha makazi yao wakenda wakahamia mwituni, japo kwa muda, lakini wahamie katika nyumba. Lakini ninavyoamini haya tunayoyasema watajificha kweli. Haya tunayoyasema naamini watasikia. La pili au la tatu, nataka nikusisitizeni wana CCM, hii tabia wanaoifanya watu wa kafu. Nilipokuwa niko Pwani Mchangani, kwa sababu mimi naishi Pwani Mchangani, kwetu nimezaliwa Chaani, lakini naishi Pwani Mchangani. Wanashangaza sana upinzani wa Jongowe. Inafika pahala we mwanadamu, hebu tuangalie hata Mwenyezi Mungu anakubali. Unafika pahala mwanadamu unamsusia mwanadamu mwezio. CCM, yani kafu cha CCM kwa maana yake hakitaki. Imefika hatua hivi sasa wanarudisha nyuma kule kwamba tususiane, lakini mimi sishangai kususia kwa maduka kwao si ajabu, wanasusia hata msikiti. Kama kuna mwana CCM anaswalisha, basi wewe akaja akakukuta yeye anaondoka au anakwenda swali pengine.
Fitina mbaya, fitina mbaya.
Huu binadamu gani? Ubinadamu gani? Au upinzani gani? Mimi navyokunasihini, navyokushaurini wana CCM, ikiwa duka la CCM, ikiwa duka la kafu, nyinyi nenda kanunue. Kama imamu anakuwa kafu, anakuwa Chadema, anakuwa Jahazi, nyinyi nendeni mfateni mswali. Mwenyezi Mungu ndo atakayehukumu kwa vitendo vyao hivyo. Na naamini hii ndio inaoipa CCM nuru, kwa sababu CCM haina chuki, haina ubinafsi na mtu, haina ufitina na mtu, haina ubaya na mtu kama huu.
Hawajasoma hao na wakasome.
Mwenyezi Mungu atawajalia wasome hao. Jengine ninalotaka kulisema, lishasemwa. Mnajua kwamba kesho kutwa katika mwezi wa 4 tarehe 30 tuna katiba, tuna kura ya maoni ya katiba. Hapa mmesema ndani ya risala, mheshimiwa atasema kwamba mnataka kopi ili mpate taaluma za kuwafundisha wengine, lakini mimi naamini kopi zikaletwa zitachukuliwa zisomwe, na kama pia kopi hazikuletwa, wana CCM kwa katiba hii wanakijua kipi wanachoki,
Tuvijua.
kwa sababu yale yote yaliyokuwa yanalalamikiwa, hata hao waliotoka bungeni wakaingia mwituni, kwa maana yake ndio walikuwa wanalalamikia. Leo wanakimbia wanakuja huku wanakuambia ni maneno yaliyokuwa hayana maana. Naamini kwamba mtajitokeza kwa wingi, na kwa ishara hii mtajitokeza kwa wingi mkapige kura ya ndio kuhakikisha kwamba katiba hii inapita, ili yale tuliokuwa tunayalalamikia kwa muda wa miaka 50 Zanzibar basi yaweze kuingia na katiba ili tupate maendeleo kama vile tunavyotarajia. Pengine atasemwa na viongozi wenzangu walio watakaonitangulia. Lakini la mwisho, kabla sijamkaribisha mkuu wa mkoa, mimi naamini kama watu wa Tumbatu Endelea kumuona Mheshimiwa Haji umuhimu wake katika taifa hili. Umesema Rais wa Zanzibar alikuwa waziri wa nini? Baada ya kuona umuhimu wake akamweka waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na kazi maalum. Baada ya kumuona umuhimu wake. Na shangaa Tumbatu kuna baadhi ya watu hawajui umuhimu huu. Rais amemuona kwa heshima ya watu wa Tumbatu. Leo na hakikisha watu wa Tumbatu watakaa kitako wafikirie kweli Tumbatu watatokea mpinzani. Mpinzani wa Tumbatu nakubali akatokea ndo wale waliotajwa hapa Choyo. Lakini katika suala la maendeleo na umuhimu wa Haji Omar Kheri, na hakikisha mimi Tumbatu hatotokea mpinzani wa kupingana naye. Watapingana kisiasa tu, lakini hatupingana kwa mambo mengine. Baada ya kusema hayo maneno machache, watoto mnalo,